Pengine kwa ufupi tu tueleze juu ya mkasa wa KARIAKOO na kama mmepata hasara pia.
KARIAKOO nadhani kama mnavyofahamu ndugu waandishi wa habari, KARIAKOO tumepata janga. Tumepata janga na hasara kama mnavyojua, tuliweza kuokoa na tunashukuru kwa kweli tulipata msaada mkubwa wa vyombo vya kiusalama. Tukaokoa ya kupotea. Kama unavyojua kwenye mazingira kama ya KARIAKOO huwezi kukosa kupoteza. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunapopata majanga tusio kwa furaha peke yake, lazima tushukuru kwamba kila jambo linakuwa lishakadirika. Naloweza kuwashajiisha wafanyabiashara kama mimi, tunapopata changamoto, changamoto ni pati ya maisha. Tunapopata changamoto zisiwe ni za kutuvunja moyo, ziwe ni za kutuongezea ujasiri kusogea mbele zaidi. Sisi hili kweli limetokea na tukuweza kukaa na kuweza kulalamika. Unajua siku zote kama ambavyo msemo wa mama yetu, rais wetu mpendwa, Rais Samia Suluhu Hassan anasema lazima kazi iendelee. Kwa hiyo sisi lilipotokea lile tukaanza kufanya kazi usiku na mchana kulikamilisha hili. Baada ya kutokea janga la moto pale Big Bone ambako hasa ndipo ilipozaliwa Top One Fashion, ili wazo lilikuwepo na tulikuwa kwenye ukarabati wa eneo hili, lakini baada ya kutokea lile jambo tukaona tufanye haraka sasa tusogeze huduma hii Mwenge, TRA Road. Hili ni duka kubwa, ni duka la kisasa kama unavyoonea, kwa sababu kama unavyofahamu eneo letu la KARIAKOO ni ndogo. Pale tulikuwa na square meter ndogo, tuseme kama square meter 20, lakini hapa tuna square meter 100. Kwa more than mara tano ya KARIAKOO. Kwa ni duka kubwa ambalo tunaamini kwa wateja wetu wakija hapa kweli wataweza kuona product zetu kwa kiwepesi tofauti na ambavyo walikuwa wakiziona kule KARIAKOO. Bidhaa zitakazokuwepo ni zile kama ambavyo tufahamu wateja wetu siku zote, sisi ni watu wa quality, sisi tunazingatia ubora. Quality yetu ni ile ile, kikubwa tu hapa tutaongeza kwa sababu tuna space ya kutosha. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tulikuwa tunataraji tuviweke KARIAKOO tulikuwa hatuwezi kuweka, kwa hapa tutaweza kuvidisplay na watu wataweza kuona bidhaa zetu kwa nafasi ya.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255 au andika neno GLOBAL. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.